Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwaambia watu waliokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kila anayefanana na wao katika taratibu hizo, anasema afahasiba alladhina kafaru, hivi wanadhani, wamedhani wale waliokufuru waliompinga Allah, an yattakhidhu ibadi, wakawafanya waja wangu kuwa ndio waabudiwa, min duni, kinyume na mimi, halafu wakawafanya kuwa ni auliaa, kuwa ndio wapenzi, wasaidizi, wanusuru, kuwa watakuja kuwa nusuru wao mbele ya Allah. Wao manake wawe watawakubali wao, wamemwabudu asiyekuwa Allah wakawaabudu wao, halafu wao wawe ndio shufaa inda Allah, ndio waombezi mbele ya Allah. Itakuja hivyo. Kwa mfano, wako watu katika dunia walioona manabii kuwa ndio mawalii wao, wasaidizi wao mbele ya Allah, lakini wamemwacha Allah. Hivi huyo nabii kweli atakuja kumkubali mtu ambaye alimwacha Allah? Haiwezekani nabii huyo. Kama watu waliomfanya Nabii Isa kuwa yeye atakuwa muombezi wao, lakini wamemwabudu Nabii Isa, wamemwacha Allah. Nabii Isa akija akiulizwa, hivi wewe ndiye uliwaambia hao wa kuabudu wewe wamwache Allah? Nabii Isa atakuja sema hapana, haiwezekani hilo. Kwa hiyo Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afahasiba alladhina kafaru, hivi walidhani wale waliokufuru, an yattakhidhu ibadi, wajichukulie waja wangu kuwafanya ndio waabudiwa, min duni, kinyume cha mimi, halafu wawe ndio auliaa, ndio watawanusuru wao, wawaombee wao, wawe ni wapenzi wao. Haiwezekani hilo jambo. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumza watu wa aina hiyo wengine huwafanya viumbe wa Allah kwamba ndio wasaidizi, kama vile wataweza kuwasaidia jambo hapa hapa duniani na kesho akhera. Anasema wa yauma yahshuruhum jamia, na siku ile ambao Allah atawakusanya watu wote, thumma yaqulu lilmalaika, kisha Allah aje awaambie malaika, ahaulai iyyakum kanu yaabudun, hivi hawa watu hawa ndio nyinyi walikuwa wakiwaabudu, walikuwa wakikuabuduni nyinyi? Malaika watakana, qalu, watasema subhanak, utakatifu ni wako ya Rabbi, sifa za ukamilifu zote ni zako wewe Allah. Anta waliyuna, sisi wewe ndio msimamizi wetu, ndiye rafiki yetu, ndiye mpenzi wetu. Min dunihim, kinyume na wao, sisi hawa watu watambui. Yani malaika watakuja kuwakana watu ambao wao waliwaona malaika labda wanawasogeza kwa Mungu au vinginevyo, na watu wengine wakiwaona manabii labda watawasogeza kwa Mungu au watawasaidia, watawaombea, watakuja kataa. Au mtu akawafikiria watu fulani. Maanake kadhia hii inagusa hata tuliko leo. Kuna watu wengine huenda kwenye makaburi pia wakawaambia watu, we unajua ni mzee wetu, uko karibu sana na Mungu, tuombee, si tuna shida sana, tuombee kwa Mungu. Wako watu wa aina hiyo. Kwa hiyo ikitokea kwamba yule mtu alikuwa labda ni mtu mkubwa, mheshimiwa na sifa nzuri za ibada, yeye akaona kutokana na heshima yake na ibada yake basi ataniombea. Allah atakuja muuliza, hivi wewe ndio utakuja kuwa rafiki wa hawa? Mtu atakana, atasema haiwezekani. Mtu aliyekukataa wewe alafu mimi ndio awe ni rafiki yangu, haiwezekani.
Afahasiba alladhina kafaru, hivi walidhani wale waliokufuru wakampinga Allah, an yattakhidhu ibadi, wawafanye waja wangu kuwa ni waabudiwa, min duni, kinyume na mimi, auliyaa, wawafanye kwamba ndio wasimamizi wao, waendeshaji wa mambo yao, watakuja kuwaombea mbele za Allah. Hivyo hilo jambo haliwezekani. Allah anasema inna a'tadna jahannam, kwa hakika sisi tumeiandaa jahannam, lilkafirina, kwa wapinzani makafiri waliomkanusha Allah, nuzula, kuwa yawe ndio mapokezi walioandaliwa. Sehemu ikiitwa nuzula, kama vile jumba zuri limeandaliwa kwa kuwapokea watu, sehemu nzuri ya kufurahia, kupokea wageni. Sasa Allah anasema sehemu ya kupokea wageni hawa ni jahannam. Inakuwaje? Taswira iliyoje kwamba nimewaandalia sehemu ya mapokezi ya jahannam wale waliompinga Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadhu billahi, Mungu atulinde na hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, aya hii ikisomwa akili zisije zikarudi makafiri bwana, wanazungumza makafiri. Kafiri kwani ni nani? Kafiri ni yule aliyepinga mafundisho ya Allah akaenda akatengeneza ya kwake tu, wazama zozote zile. Tusije na sisi tukafikiri kuwa yuko mtu anaweza akatusaidia mbele ya Allah wakati tukiacha kumwabudu Allah. Hilo jambo hakuna, hakuna la namna hiyo. Allah ameandaa, inna atadna jahannama, kwa hakika sisi tumeandaa kuiandaa jahannam, lilkafirina, kuwaandalia makafiri, manake waliompinga Allah, waliomkanusha Allah, waliomwabudu kinyume na Allah, kumwabudu mwingine. Tumeandaa nuzula, kuwa ndio sehemu ya mapokezi ya kufikizia waliomkufuru Allah. Kila nikikutana na dhamiri hii inayozungumza kwa wingi, inna, sisi, Allah anasema sisi, huwa anajaribu kukumbushia kitu. Allah anazungumza kwa wingi, mbona sisi tumeandaa jahannam? Na hii kwa kuwa inazungumzwa sana sasa hivi kuvuruga watu akili, huyo Mungu wenu pia anasema kwa wingi vile vile, sisi, anazungumza sisi. Kwa hiyo mnatukatalia nini sisi tukisema Mungu huyu na Mungu huyu na Mungu huyu? Qur'ani inasema Mungu anasema sisi. Umeelewa? Au haijakaa vizuri? Yaani kwamba Qur'ani imezungumza Mungu anasema sisi. Sasa ina maana gani hii sisi? Tuwe vizuri. Ni hivi, Mungu anaposema sisi anazungumza lugha ambayo viumbe huwa wanazungumza, kwa sababu huu ni ujumbe umewaendea viumbe. Sasa ikiwa umewaendea viumbe, anazungumza nao kwa lugha zao zile zile wapate kumwelewa Mungu vizuri. Lugha hii duniani inazungumzwa kila jamii inapotaka kuzungumzia jambo la uongozi au utukufu, watu wakitaka kumzungumza kiongozi wao, mambo anaofanya, au kiongozi anapotaka kusema jambo fulani yeye atafanya, huwa viongozi wanatumia lugha hii. Rais wa nchi mara kwa mara huwa anasema hiyo kazi tutaifanya sisi. Ndivyo sivyo? Anapozungumza tutaifanya, huwa tayari kauli yake akisema fanyeni kitu fulani pale, hii inafanywa, lakini anasema tutaifanya kazi yenu mlioianza, tutatia mkono wetu, tutatia mkono wetu. Analeta mkono naye kushika sururu au kitu gani? Anasema tu wapelekeeni kitu fulani, tutatia mkono wetu kwenye kazi yenu mlioianza. Ndivyo sivyo? Lugha hizi zinazungumzwa na Allah alikuwa anazungumza lugha ambayo watu wanaelewa, wanazungumza jambo likiwa limetiwa umuhimu. Hata kwenye lugha yetu pia huwa tunazungumza kitu cha namna hiyo. Hata sio mtu mkubwa sana anataka kulipa umuhimu jambo. Bwana, tunakutafuta bwana, kila siku tunapiga simu namna moja hatukupati. Wewe unashangaa, wewe na nani? Mimi nimekupigia mara nyingi sana. Ile tunapiga sana, tunakutafuta uonekane. Analitia umuhimu lile jambo, anazungumza kwa wingi. Sasa inna a'tainaka al-kauthar, Allah anasema sisi tumekupa wewe Muhammad khairi nyingi. Ni yeye Allah alimpa, lakini anasema sisi tunakupa.
Ila Allah anapozungumza kwenye kuabudiwa na kuonyesha kuwa yeye ni Mungu aliyeumba na kuabudiwa, hazungumzi sisi, anazungumza sisi kwenye mambo ya uongozi, kusaidia kitu, kufanya kitu, kutoa kitu, anasema sisi. Lakini kwenye ibada hasemi sisi. Mfano, alipozungumza na Nabii Musa anasema nini? Innani ana Allah, hakika mimi ndiye Allah. Hasemi tena sisi. La ilaha illa ana, hapana anayestahili kuabudiwa ila mimi. Hasemi tena sisi hapo. Fa'budni, niabudu mimi. Umeona? Hazungumzii sisi hapo, ibada ni yeye tu, mimi, mimi, mimi. Lakini utendaji, lugha hizi zipo. Na lau kama lugha hii ingekuwa mwanzo wa kushuka Qur'ani haikueleweka, Makuraishi wangeweza kumshinda Mtume sana, kwa sababu wao ndio waliomwendea Mtume wakamwambia, wewe unatuambia tulipokuambia huyo Mungu wako ni wa aina gani, ni wa vipi, ni wa dhahabu, ni wa fedha, maanake sisi tuna miungu chungu mzima hapa. Wewe ukatuambia qul huwa Allahu ahadu Allahu samad, si ndio? Mungu ni mmoja wa pekee, yeye anategemewa, as-samad, yeye ndiye mwenye kutegemewa na hamtegemei yoyote. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna kwake mfano wa chochote na yeyote. Si ndio ulivyotuambia? Wangemshinda wakamwambia, mbona umetuambia Mungu ni mmoja, lakini unasema inna atainaka al-kauthar, sisi tumekupa wewe kheri nyingi, Mungu wako anasema sisi. Wangekuwa wameweza kumshinda, ndivyo sivyo? Lakini hawakuwahi kumwambia hivyo kwa sababu ni lugha yao. Sijui nimeeleweka? Ile ni lugha yao kwenye mambo kama hayo, wanasema sisi. Kwa hiyo na Allah alipozungumza sisi, hawakuweza kumshika hawa kumwambia Mtume, mbona Mungu wako amesema sisi? Umeelewa? Naam. Sasa kwenye sehemu kama hii Allah anasema inna a'tadna jahannam, kwa hakika sisi tumeiandaa jahannam. Manake ni yeye Allah ameandaa jahannam. Lilkafirina, kuandalia makafiri, nuzula, iwe ndio mapokezi, sehemu ya dhiafa walioandaliwa watu kufikizia. Qul, sema Mtume uambie watu hawa, hal nunabbiukum, hal nukhbirukum, je, tuwape habari, bil akhsarina a'mala, wale waliopata hasara kabisa kwenye matendo yao. Mungu anasema Mtume, waambie hao watu wako wanaokupinga, waambie hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, tuwape habari ni watu gani ambao akhsarin, waliopata hasara sana, a'malan, kwenye matendo yao. Kina nani hao waliopata hasara kwenye matendo? Ujumbe huo manake unatuhusu wote, tunataka kuulizwa swali hilo, kuambiwa, je, unamjua mtu aliyepata hasara kwenye matendo yake duniani? Unamjua? Msikilize sasa, ni mtu gani? Nani aliyepata hasara kwenye matendo? Alladhina, ni wale ambao dhalla sa'yuhum, yamepotea matendo yao, wamefanya vitu vya ovyo ovyo vilivyobatilika, yani vitu havikufuata kanuni ya Mungu, vimefanywa kivyake vyake tu, mtu alibuni tu. Dhalla sa'yuhum, yamebatilika matendo yao, yamepotea. Fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Wanafanya vitu katika dunia ambavyo ni vya kupotea, havina sheria, havina utaratibu wa Mungu, vya hivi hivi tu. Halafu wanapovifanya, Allah anasema wakifanya, wahum yahsabun, nao wakati huo wakidhania, annahum yuhsinuna, kwamba wao wanafanya vizuri, sun'a, matendo yao. Yani kuna watu anafanya kitu kimepotea, sio kitu cha sawasawa, hakina fundisho la Mungu hata moja, lakini wakati huo huo yeye anaona yeye ndo amepatia na anaweza kujadili. Sasa wapi kina ubaya gani? Kwa mfano anasema kina ubaya gani? Tumeona wazee wakifanya hivi hivi, ubaya uko wapi? Hili kosa hili. Allah anasema watu wenye kufanya matendo namna hii, hawa akhsarina amala, wamepata hasara sana kwa matendo yao. Matendo unatakiwa ukiyafanya, unayafanya kwa ajili ya nani? Ya Allah, si ndio?
Mtu anasema mimi si nimefanya ibada hii kwa ajili ya Mungu. Sawa, umefanya kwa ajili ya Mungu, ndivyo Mungu alivyotaka. Sharti ujue hilo, umemfanyia Mungu kweli, lakini ndivyo anavyotaka. Siku moja kuna mtu alikuwa ameweka nadhiri, amemwekea Allah nadhiri, ya Rabbi, mimi nataka ukinifanyia jambo fulani nikae kwenye jua, tena niwe nimefunga, nikae juani mpaka usiku, mpaka jioni. Sasa siku hiyo ilikuwa jua ni kali mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena niwe nimesimama juani nisiondoke. Watu wanajificha kwenye vivuli, Mtume anamuona mtu mmoja amesimama juani, yule vipi? Akawauliza, namna gani yule mwenzenu? Akaambiwa ameweka nadhiri awe amefunga alafu amekaa juani. Akamwambia, mwambie aondoke juani akamilishe saumu yake, lakini aondoke pale juani. Umeona? Saumu yake aliyoiweka kwa ajili ya Allah akamilishe. Ile kukaa juani, hata kama ulisema nakaa kwa ajili ya Allah, kitu hicho Allah hakitaki. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kitu unasema namfanyia Allah, lakini Allah mwenyewe ndiye aliyekutuma. Sasa utakapokuwa unakitetea kitu hicho, lakini nimefanya kwa ajili ya Mungu, hapo sasa hiyo Mungu anasema huyu mtu kapata hasara sana. Hal nunabbiukum, sema Mtume mwambie, hal nunabbiukum, je, niwape habari, bil akhsarina a'mala, kwa wale waliopata hasara kwenye matendo. Alladhina dhalla sa'yuhum, ni wale ambao matendo yao yamepotea, manake yamebatilika, hayako kwenye njia ya haki, sio kwenye taratibu ya Mungu. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, matendo yao yamepotea katika maisha ya dunia, hayana utaratibu wa sheria. Wahum yahsabuna, nao wakiwa wanadhania, annahum, kwamba wao yuhsinuna sun'a, wanafanya matendo mazuri. Kwa mfano, Makuraishi waliitumia Al-Kaaba, nyumba ya Allah iliyojengwa Nabii Ibrahimu alifundishwa kuijenga ili watu wakafanya ibada. Wao wakaiweka masanamu, wakawa wanapata baraka kwa masanamu yale, na bado wakawa wanatetea vile vile kwamba kosa letu liko wapi? Kwanza sisi hatuwaabudu hawa, sisi tunamwabudu Mungu huyo huyo, lakini hawa sisi wanatusogeza tu kwa Allah, wanatusogeza kwa sababu ni masanamu ya watu wakubwa. Unaelewa? Leo hii ziko sura kama hizo, watu kaburi la mtu anayemheshimu nao wanalijengea vile vile, wanalijengea pengine kwa sura wanaoipenda sana, alafu nao watakwenda waende wakafanya vitu vingi vingi tu, wanaweka nadhiri ya kuweka kitu pale, kuchinja mnyama pale, kufanyia chochote pale. Ukimuuliza atakwambia mimi simwabudu huyu bwana, namwabudu Allah. Sasa huyu unamfanya nini? Huyu ni mtu mkubwa bwana, unapojisogeza kwake manake anakusogeza kwa Allah. Sasa anatetea mtu hoja ya namna hiyo, Allah ameshaikemea kwenye Qur'an, anasema hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, niwape habari wale ambao wamepata hasara kwenye matendo yao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao yamepotea matendo yao katika maisha haya ya dunia. Yamepotea vipi? Kwamba wameyafanya kwa kuyabuni wenyewe, sio Mungu amefundisha. Fil hayati dunya wa hum yahsabun, nao wakidhania annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wao wanafanya matendo mazuri, wanadhani hivyo. Na hii siku zote anayefanya kazi hii ni Ibilisi. Ibilisi alikwisha chukua ahadi ya kufanya hivi. Alisema la uzayyinanna lahum fil ardh, nitawapambia hawa watu mimi katika ardhi. Mimi nitawapambia tu, nitawapambia mpaka wataona kitu kizuri. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kupamba, anapamba tu, anapamba mpaka unaliona jambo kama ni zuri, limechukua sura ya Kiislamu. Uislamu si Uislamu kitu, ni sura tu, sura ya Kiislamu. Kwani sura ya Kiislamu ndio maana yake ni Uislamu? Si kama vile wanavyosema mimi Muislamu bwana, na jina la Kiislamu. Ala, jina wewe una jina tu. Hata nyumba yetu tumeijenga ina mandhari ya Kiislamu. Mandhari, wazee wangu wenyewe wanavaa Kiislamu. Wanavaa. Mimi pia nyumbani kwetu ukija mambo yetu yote tunafanya Kiislamu. Ni mambo tu mnayafanya Kiislamu. Sasa wewe ni Muislamu? Wewe hujasikia jina langu mimi naitwa Hassan. Ni Hassan sawa. Jina la kuchinjia kuku tu.
Umeeleweka la kuchinjia kuku? Vipi la kuchinjia kuku? La kuchinjia kuku ni hivi, watu wanasema hivi, bwana, tutafutie Muislamu mmoja atuchinjie kuku hapo. Yuko wapi? Yuko bwana mmoja Hassan bwana, anamtafuta Hassan. Yuko pale baa pale. Anakwenda kuokotwa Hasani baa. Sasa Hassan jina la mtu mkubwa sana. Tafute mwingine. Nani? Hata mwingine tukimtafuta majina ndo hayo. Sawa? Wamekwenda kumchukua baa. Bwana njoo bwana. Akija wanamvisha kofia kwa jina lake na kumvisha kofia sura ya Kiislamu, basi anakuja kuwachinjia. Ni jina tu. Mtu anachukuliwa baa Muislamu. Taswira hizi yani tunapoteza maana neno Uislamu. Uislamu al-istislam lillah. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah. Sasa mtu ule mukota baa wewe amejisalimisha kwa Allah? Kwa kuna vitu watu wanapoteza mwelekeo mpaka wanajifanyia vitu vya kwao, mpaka Mungu mwenyewe anawashangaa, anawaambia afatuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi, hivi mnaamini baadhi ya kitabu na mnakufuru baadhi nyingine? Matukio haya yamejaa tele haya. Shetani anapamba. Wako baadhi ya watu wanasema mimi Muislamu, wewe utanilisha mimi nguruwe, mimi Muislamu. Nguruwe mimi siwezi kukubali hapa, atakufa mtu. Unanilisha mimi nguruwe Muislamu? Lakini amelishwa nguruwe wapi? Ba. Alikuwa anafanya nini ba? Alikuwa anakunywa pombe. Pombe umeruhusiwa. Sasa pombe sawa sawa na nguruwe. We vipi bwana? Nguruwe? We mchezo nini? Ala, pombe umeruhusiwa. Lakini hii haiwezi kuwa kama nguruwe. Umeona sura eh? Hizi ndio yani amepambiwa akaona anaweza kufanya hii nguruwe. Nguruwe kitu. Pombe, pombe tu nimekunywa pombe kidogo. Nguruwe hata kipande siwezi kula. Wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wanadhania kwamba wamefanya vizuri. Sasa sio hivi, matendo yote yanatakiwa uyafanye Allah anavyotaka yeye, sio wewe. Kwa vizuri eh? Shetani anawapambia watu, ndio inatokea sura ya namna hii. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hao ndio wale waliokufuru aya za Bwana wao, hawa waliopata hasara kubwa namna hii katika maisha ya dunia. Nilipogusia kipengele hiki, napenda kikae vizuri ndugu zangu, cha mtu kuwa Muislamu kweli. Uislamu jamani, unapoteza mwelekeo unapokuwa hauna utendaji kweli. Uislamu ni sharti mtu ajisalimishe kwenye amri za Allah. Uislamu sasa hivi umebakia nembo nembo nembo, watu wana nembo za Uislamu. Hizi ni nembo za Uislamu zinazomuonyesha mtu ana kitu fulani cha Uislamu. Sasa je, ni Muislamu na yeye? Muislamu, hiyo kesi nyingine. Lakini mtu hauonekani Uislamu wake kuwa ni Muislamu mpaka jeneza limebebwa limeingizwa msikitini kuswaliwa. Ndio sasa kumbe alikuwa Muislamu bwana. Mmejuaje? Jeneza lake limeingizwa msikitini. Alikuwa kumbe Muislamu kwa jeneza kuingizwa msikitini. Maisha yake yote hayakuonekana Uislamu. Siku zote yupo yupo tu, humjui ni Muislamu. Hapana, sio hivi jamani. Hebu tuwe Waislamu kweli. Uislamu unaonekana kwenye athari zetu, kila kitu, tangu salamu, mazungumzo, utembeaji, uvaaji, sawa sawa, kila kitu, uvaaji, maisha ya kila siku, ndoa, misiba. Uislamu uonekane hivyo. Ukiuona msiba tu unajua huu msiba wa Kiislamu, wa Waislamu. Hii ni harusi ya Waislamu. Hii ni salamu ya Waislamu. Haya ni mavazi kweli ya Waislamu haya. Sawa sawa. Huu utembeaji huu ni wa Kiislamu. Hata utembeaji bwana, kuna utembeaji Mungu ameshauzungumza, huu sio. Luqmani akamuhusia mwanawe usitembee utembeaji huu, na Mungu akaurekodi kwenye Qur'an kwamba huu sio utembeaji wa Kiislamu. Sawa sawa. Utembeaji. Vijana leo wangapi ambao ukimwangalia nywele alivyozinyoa si Kiislamu, sawa? Suruali aliyoivaa si Kiislamu, sawa? Imefika nguo zote alizovaa Nembo zote alizonazo, kiatu alivyovaa si Kiislamu. Kiatu Kiislamu unajua vipi? Muislamu hata appearance yake bwana, kiatu mguu wake namba 6 amevaa kiatu namba 10. Anataka atembee vipi? Atembee utembeaji maalum. Atembee hivi, alafu amebendi namna hii. Ile suruali imembana, alafu imeshonwa, imeshuka chini. Kwa hiyo akitembea lazima aelekee mbele namna hii, atembee hivi. Atembee ubavu ubavu hivi. Tabu. Kila wakati anaingiza mkono kupandisha juu hivi kidogo. Anapandisha alafu inashuka tena vile vile. Alafu anaingiza tena kidole anapandisha kidogo. Inashuka tena hivi hivi, anakwenda, ndo maisha hivi. Uislamu gani umefundisha hivi? Hakuna Uislamu pale. Ana nembo nembo chungu mzima amevaa, moja ya Rastafari, nyingine ya nini, nyingine ya nini, nyingine ya nini, zote. Ukimwambia nembo ya Uislamu ulionayo ni ipi? Atakwambia jina, na jina. Nani? Hata jina lenyewe kalibadilisha. Jina Muhammad ajiita Mudi. Hata jina pia limepotea. Mpaka jina pia limepotea. Sasa tabu hii, shida. Kwa hiyo tuwe makini, hebu turudi kidogo. Hebu tuwe na vitu vyetu. Uislamu unajitangaza wenyewe, tuwe makini. Kwa hiyo shetani anapata sehemu zake nyingi za kuchezea, anacheza sana. Hawa alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale waliopotea mwendo wao umepotea katika maisha haya ya dunia. Wahum yahsabuna, nao wakidhania, annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wao wanafanya matendo mazuri. Ulaik, hao alladhina kafaru biayati rabbihim, ndio wale waliozikufuru aya za Bwana wao, ndio maana wakaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Hebu angalia taswira ilivyo mbaya. Hawa walio hivi hawa ambao wanajifanyia chochote alafu wakaona wamefanya vizuri, alladhina kafaru biayati rabbihim, hawa ndio waliozikanusha aya za Bwana wao, waliqaihi, na wamekanusha kukutana naye. Ukimuuliza kwa nini wewe unafanya hivi, huogopi kukusanywa mbele ya Allah ukahukumiwa? Ah bwana, tutajua huko huko. Si unaona kama inawahusu watu wengi, sio hao wa siku hizo tu, inaendelea hii. Kafaru biliqai rabbihim, biayati rabbihim, wamezikufuru aya za Bwana wao, waliqaihi, na kukutana naye, kuhukumiwa siku hiyo. Kwa hiyo fahabitat a'maluhum, yakaporomoka matendo yao. Wanajifanyia matendo kwa kutengeneza wao, sio yale ya Mungu. Sasa matendo ya kutengeneza mwenyewe, Allah anasema habitat, yameporomoka. Fala nuqimu lahum, hatutowafanyia wao yauma alqiyamati, siku ya kiyama, wazna, kipimo. La nuqimu lahum wazna, hatutowafanyia kipimo. Maanake matendo yao hayana kipimo. Je, ni kwamba hawatopimiwa? Yani hata kipimo hamna kitu. Laisa lahu wazn, idha wuzina laisa lahu wazn, ya kipimo hayana kipimo. Vitu hivi vyote vimeingizwa hapa, mzani hata hukustuka. Sasa kuna kipimo. Fala nuqimu lahum, hatutowafanyia yaumal qiyamati, siku ya kiyama, wazna, kipimo. Yani kipimo chao hakina thamani, hakina chochote. Sio kwamba mtu aseme Mungu amesema hatutowafanyia kipimo, maana kwamba hawatahukumiwa, hawapimiwi kitu. Hapana, hamna kitu kwenye kipimo chao. Vitu vyenyewe havina kitu. Sawa sawa, eh? Kwa nini imekuwa hivyo? Allah anasema dhalika jazaohum, hao jazaohum, malipo yao jahannam, ni moto. Kwa nini? Bima kafaru, kwa kule kumkufuru Allah, kuzikufuru aya zake, kukufuru manabii wake, wamepinga kila kitu. Dhalika, hao jazaohum, malipo yao jahannam, ni moto wa jahannam. Bima kafaru, kwa kule kukufuru kwao. Wattakhadhu ayati, na wakazifanya aya zangu, wa rusuli, na mitume wangu, huzwa, wakawafanyia ni mzaha. Aya zake Allah wakazifanya ni kitu cha kuchezea, mitume wake Allah wakawafanya ni wa kuchezea, mzaha mzaha tu, kila kitu mzaha tu, hakuna kitu serious yani cha kikweli kweli, hamna, mzaha mzaha.
Ah, bana, kitabu chenyewe kimepitwa na wakati hicho. Sasa tutaacha kuchukua riba tukafanya biashara, tuangalia mambo, chukua alafu utatubu. Huu ni mzaha huu, ni kuchezea hii, sawa? Mafundisho ya Mtume. Sasa wewe ulimuona Mtume mwenyewe bwana, lugha kama hizo, mzaha huo. Mtume naye amefanyiwa mzaha, sawa sawa. Usije ukafikiri wanaofanyia mzaha ni wale tu wanaochora katuni. Hapana, kuna watu wengine wanafanya mzaha na huku wanaishi ndani ya hiyo hiyo nembo. Ukimwambia imekuwaje, umewezaje wewe kufanya mambo namna hii bwana? Bwana, ukitaja taja dini saa hizi utaturudisha nyuma. Mzaha huo. Au hakuna mazungumzo hayo mitaani? Yapo, hakuna? Tunaishi na watu hivyo. Ukimwambia bwana, mbona vipi bwana, Uislamu unakataza hili bwana, naye ukishikashika kila kitu we hutoendelea. Ukisikia mtu kurudi nyuma ndio huko. Kila kitu bwana, kila kitu hivi. Ataanza kutuletea aya hapa sasa hivi, usitusomee aya bwana hapo. Mtu anakuambia usitusomee aya bwana, nikisoma itakuwaje? Utafanya tushindwe kufanya kazi sisi. Huku ni kuchezea aya. Sasa hawataki yani aya. Sasa wakiwa namna hii watu ni hatari. Unaweza ukasema mbona shekhe unawazungumza watu ambao tayari ndugu zako Waislamu na nini, mambo ambayo ni ya makafiri. Ukafiri ni nini kwani? Ukafiri ni kuze kuzikanusha aya. Sio kama kafiri ni nembo maalumu inamhusu mtu fulani. Sawa? Hayakutajwa majina ya watu hapa. Pametajwa matendo ya watu, kuzikanusha aya zangu, kuwakanusha mitume wangu. Ndio hizo nembo. Kwa kuzikanusha aya za Allah, kuwakanusha mitume wa Allah, ndio ukafiri wenyewe. Ndio uliowafanya watu wakaambiwa jazauhum jahannam. Allah tulinde na hali hiyo. Baada ya kutajwa watu walio na sifa za ovyo ovyo ambao wamepata hasara kwenye matendo yao, ni wale ambao matendo yao yamepotea, hayakufuata utaratibu wa Allah, nao wanayafanya kwa imani kabisa wakidhani kwamba wamefanya kitu kizuri. Allah akawazungumza kwamba hawa wamepata hasara na malipo yao ni jahannam. Anawazungumza na watu wazuri. Innal ladhina amanu, kwa hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema. Matendo mema ni yale ambayo Allah anaridhia aliyoyafundisha yeye. Kanat lahum, imekuwa ni ya kwao maandalizi walioandaliwa wao, watapewa wao jannatul firdaus, mashamba ya Firdaus, pepo za Firdaus zimezungumzwa kwa wingi. Yani unaona Firdaus ni janna, pepo, lakini si za watu wengi, basi nyingi. Neno janna si shamba, shamba kubwa, basi jannat, mashamba ya Firdaus ya gredi mbalimbali ya Firdaus. Watapata mashamba ya Firdaus, pepo za Firdaus, nuzula, yawe ndio mapokezi ya kwao. Kule kumeandaliwa moto, mapokezi ya watu, huku ni jannatul Firdaus nuzula. Anaingia mtu kwenye mashamba ya Firdausi. Firdausi hii ndio pepo ya Firdausi, mashamba yake ndo hayo. Sawa sawa, na majumba yake ndo hayo. Kwa sababu ikishaitwa janna, manake nyumba ndio nyumba nzuri zimo, miti mikubwa imo, matunda yamo, mito imo, ndio inakuwa janna. Wasfu wa janna hata duniani umeshatajwa hivyo hivyo, lakini wasfu ulipotajwa duniani manake vitu vipo vingi, ikaitwa nayo janna. Sawa sawa, tuko vizuri? Yaani janna imetajwa ile ya peponi kule, na janna pia duniani pia imetajwa vile vile. Kuna mtu duniani alipewa janna mbili, sawa sawa, akatamba sana. Imeitwa janna kwa sababu gani? Vitu vilivyokuwa vimo ndani yake. Khalidina fiha. Kitu kingine ambacho Mungu amekitaja wakishaingizwa kwenye pepo ni hicho, khalidin, watakuwa milele, fiha, katika janna, hamna kufa tena. Khalidin, kila kitu kipo na uhai wa kudumu. Sawa sawa, hamna kufa tena. Watu wakishaingia peponi, mauti ni mara moja tu, ni hapa hapa mara moja. Watakaporudishwa watu wakahukumiwa, wakiingizwa peponi ni milele, wakiwa motoni ni milele, waliyadhu billah. Mungu atulinde na shari hiyo. Kwa hiyo hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kubadilisha siku huko.
Kwamba leo Jumatatu imekwisha, leo Jumamosi imekwisha, tunasubiri Jumapili. Jumapili kuja ni jua kupinduka. Hakuna kamwe ilo jua kuanza magharibi kwenda kuanza mashariki kwenda magharibi, hakuna. Hakuna habari hiyo. Peponi habari nyingine kabisa. Sawa eh? Hata yakijengwa majumba na vivuli, vivuli sio vivuli kwa maana ya kujificha jua unaungua, vivuli vya burudani. Vivuli vya burudani unavijua? Viko vivuli vya burudani mtu. Hatujaona hapa hapa ndani ya dunia, kwani mtu yuko kwenye bustani nzuri ina miti ya kivuli, alafu bado ametengeneza kibanda mle ndani, kimetengenezwa cha nyasi na nini, mle chini ya kivuli ametengeneza kibanda. Watu wanakaa pale wanakunywa juice ndani ya kibanda kile. Kile kibanda kina stiri nini? Na mwingine ndani ya hoteli kubwa ambayo na juu ina kila kitu, imeziba jua na kila kitu, kimetengenezwa kibanda hicho, alafu vile vile watu wamekaa ndani ya kibanda chini ya kivuli kingine. Kile ni burudani. Sawa sawa eh? Sasa Allah kwa burudani aliyoandalia watu ndio mwenyewe, zimejaa burudani huko, hazihesabiki. Tena za kudumu. Miongoni mwa burudani za kudumu ni kwamba miti ya matunda haina msimu. Haina msimu. Hakuna msimu, maanake hakuna kesho, hakuna kulala. Hata kulala hakuna, kusinzia. Katika jumla ya burudani ni kutokulala. Unasema bwana, kulala ni burudani ya kula. Duniani ndio burudani, kwa sababu duniani unachoka. Ukishachoka njia ya kurudisha energy lazima ulale. Peponi kuna kuchoka? Unachoshwa na nini? Ukilala utapitwa. Watu wako macho na burudani zao, wewe umelala. Hamna kulala. Peponi pia kulala hakuna. Kingine hakuna kwenda chooni. Chooni tena hamna habari hiyo. Chakula unachokula kinakuwaje? Duniani chakula kikiliwa, kinaliwa kimfanye mtu awe hai. Sawa sawa. Kwa hiyo kinachujwa, vile vyote vinavyofaa viingie kwenye mishipa vifanye kazi, kisichofaa kitoke. Ndivyo sivyo? Peponi hakuna kula kwa ajili ya kuishi, ni kula kwa burudani. Sasa kipi hakifai? Hakuna ambacho hakifai. Sasa kinachoingia humo, kinachoingia kitatoka vepa tu, kula kinatoka hivi hivi tu, kama vile mvuke fulani tu kimetoka namna hiyo. Hakuna kitu maalum kwamba ni uchafu kimetoka. Na unaambiwa na kikitoka katika hiyo hali ya vepa ni misk, harufu nzuri, manukato. Kwa hiyo mtu anakula saa zote, subhanallah, saa zote, hamna kushiba. Tusifanye mchezo bwana, tukaona hapa duniani tumefika hapa. Hapa ni kazi. Tumeletwa hapa kufanya kazi. Malipo ni kule. Hamna kuchoka, hamna kushiba, hamna kiu kamwe wala njaa. Sasa unakula nini na huna njaa? Njaa ni aina fulani Mungu aliiweka ili mtu ajisikie kutaka kula apate kuishi. Aliandaa hivyo, uhisi njaa ili ukimbilie chakula ule uishi. Kama mtu angekuwa hasikii njaa angekufa. Hahisi njaa. Kwa hiyo angetingwa tu, angetingwa mpaka mwisho pua anaanguka. Lakini anahisi njaa akatafute chakula ale, si ndio? Kama vile anavyohisi kwenda chooni ndio salama yake aende. Maisha haya kule hakuna habari hiyo, ni burudani. Sasa burudani hakuna kushiba, hakuna kuchoka, hakuna kulala, ni maisha tu. Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Na dawa yake ni moja nzuri, dawa yake ni istislam lillah, kujisalimisha kwa Allah tu. Kila unachokifanya ndicho Allah anachotaka, kwa sababu alikuleta hapa kufanya kazi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu kwa kazi nyingine ila ni wanitumikie tu, wanitumikie tu, waniabudu. Maana kumwabudu ni kumtumikia yeye, ufanye kitu vile anavyotaka yeye, ndio kazi tulioletwa duniani. Kwa hiyo tumeletwa hapa kazi tu, sawa sawa eh? Khalidina fiha, watakaa milele humo. La yabghuna anha, hawatotaka anha, kujiepusha na hiyo pepo, hiwala, kutaka mabadiliko. Hawatotaka mabadiliko ya kujitenga na hiyo. Yaani unajua maana maneno haya imechukua sura hii Hapa duniani unaweza ukapewa kitu fulani halafu ukakizoea, ukataka upate mabadiliko kidogo. Hata mtu aseme mimi napenda biriani kweli kweli, ukila biriani wiki utasema bwana nataka ugali bwana mkunungu. Biriani kwa mkunungu, mmekula muda mrefu. Si unaona kazi? Napenda samaki, ukipigwa samaki mwezi mmoja mzima, samaki sasa bwana, mpaka mmekuwa natoka nasikia shombo la samaki mwilini. Unataka nini sasa? Nipate kitu kingine, pote mbali hata lile majani tu. Unataka mabadiliko, ndio dunia ilivyo. Sasa Allah kuwaondoa watu kwenye hisia za dunia, la yabghuna anha, hawatotaka anha hiwala, kujiepusha nayo, kutaka mabadiliko, ajitenge nayo, hatotaka. Kwa nini? Iko siri. Siri ni kwamba hakuna ladha kuirudia mara mbili. Subhanallah. Peponi hakuna ladha yoyote kwamba unairudia mara mbili, labda utake mwenyewe. Labda mwenyewe utake useme, hii nataka irudie hii. Hiyo habari nyingine. Lakini matunda unaoyala kwa saa ile, hata kama ni maembe, ukila embe la kwanza testi, hii si mchezo. Kula la pili, imetofautiana hii kidogo. Kula la tatu imetofautiana ile. Kula la nne ndio hivyo, ni hivyo. Sasa kila siku unapata ladha mpya, kila wakati unapata ladha mpya. Maana nikitaja kila siku, siku hakuna. Ladha mpya, ladha mpya, ladha mpya. Mungu anazo ladha kibao, wala usishangae hilo ukasema zitakuwaje. Mbona tumeweza kuumbwa, kila anayezaliwa ana printi zake, na kila anayezaliwa ni mwingine, hata mkifanana vipi, hata pacha, si pacha unaambiwa wamefanana kweli kweli, lakini ukiwatizama tu huyu ni mwingine na huyu ni mwingine, hata kama wamefanana. Na duniani kila mmoja anayezaliwa kila siku ni mwingine, hata kama wamefanana na baba yake na babu yake watafanana hivyo hivyo, lakini huyu ni huyu na huyu ni huyu na huyu ni huyu. Mbona imewezekana hiyo? Kwa hiyo peponi ladha kila unachokula ni ladha nyingine. Sasa mtu kila wakati ladha nyingine unataka kubadilika kwenda wapi? Cha ajabu kingine, sio kwamba unakuja kwenye nyumba yako peponi, labda nyumba ni hii, kwa hiyo natembea, imefika jioni nataka kurudi hapa. Wewe tembea tu, unarudi kwenye nyumba ipi? Na kote huku kwako, wala umalizi. Sasa utataka ubadilishe uende wapi? Lakini si mtu ana wake zake na mke na mume na wanawake naye ana mume huona, si ndio hivyo? Kwani shida kuonana huko huko uliko? Wewe nenda tu. Wewe nenda, na anakwenda tu kokote anakokwenda anakwenda, alafu ikiwa hapa tu mnaweza ukamtumia mtu message, uko wapi? Kwa niko sehemu fulani. Yule pale. Sasa vifaa vya kufikiana kirahisi vimejaa tele. Kwa hiyo hamna haja ya kurudi kwenye nyumba hii hapa. Kote huko kuna nyumba zako zimejaa tele, wewe zunguka tu. Hao unataka ubadilishe uende wapi? La yabghuna anha hiwala, hawatotaka hiwala, mabadiliko, mageuzi, kujitenga na pepo. Kila mtu alipo anasema hapa nimefika, Arabu, usinipeleke popote bwana, sina shida ya kwenda popote, nimefika hapa. Hii ni katika jumla ya neema za pepo zilivyo. Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Kunahitajika juhudi ya utiifu tu kwa Allah. Kuna na kitu kimoja cha peponi cha ajabu kweli. Katika pepo kuna vitu vilivyomo ndani yake, kila kilichopo tashtahi al-anfus, nafsi huwa inakipenda, inakitamani, kila inachokiona hiki kinavutia. Halafu wataladhu al-a'yun, na macho nayo yanapata ladha ya kila unachokiona. Manake unachokitaka kiwe kwenye jicho lako ndivyo kinavyokuwa. Vile ulivyofikiria kiwe, manake ili jicho lifurahi, si vile ulivyofikiria kiwe. Ulitamani kiwe hivi, tayari kinakuwa hivyo. Yaani usishangae kwamba kama uko na mkeo, mke akakushepu wewe mwenyewe hata hujui kama yeye anakushepu. Pengine yeye alikuwa amekutamani ya kuone katika sura fulani, wewe umejiona umebadilika, kumbe yeye amekutamani hivyo. Unajiona umekuwa baba sana. Sasa na yeye asishangae vile vile, wewe unamshape pale, unamtizama, kumbe na wewe unamshape vile ulivyomfikiria.
Anajiona anabadilika badilika. Vipi? Kumbe ndivyo ulivyofikiria umuone kwa wakati ule. Imeeleweka hiyo? Yaani kile kitu ulivyokifikiria kiwe kinavyokuvutia wewe kwenye macho ndivyo unavyokiona kwa wakati ule. Subhanallah, yani ni mandhari ya ajabu kidogo, sio kidogo sana. Mtu ana uwezo wa kukinga maji pale anapotaka, stream ya maji inapita, uifanye hivi iingie kwenye glass, alafu basi umeikata, inaendelea zake kule. Hiyo ndio rizqan karima. Riziki zenye sifa ya ukarimu ni peponi. Kila panapotajwa rizqun karim, peponi. Sawa sawa, hakuna kusumbuka. Sawa sawa, eh? Haya. La yabghuna anha hiwala, hawatotaka kupata mageuzi ya kujitenga na pepo. Qul, sema Mtume uambie, baada ya ujumbe huu uliozungumzwa kwa watu wema wa kuingia peponi, sasa Allah anazungumza ufalme, mamlaka yake, sifa zake, alivyo Allah, mambo yake ya ajabu sana, huwezi ukayafikia, ila anakutajia kidogo kidogo tu. Kichwa anakionea huruma kichwa, anasema hivi: Qul, sema Mtume uambie watu hawa, lau kana albahru midadan, lau ingekuwa bahari hii mnaoifahamu, hii bahari yote, hizi bahari zote mnazozijua hizi, sawa, zingekuwa midadan, ni wino, likalimati rabbi, wino wa kuandikia maneno ya Bwana wangu, lanafida albahru, ingekauka bahari, ingekwisha. Kabla an tanfada, kabla hayajamalizika kalimatu rabbi, maneno ya Bwana wangu. Walau jina, na hata kama tungeleta bimithlihi, mfano wa bahari zote unazozijua, madada, nyongeza ya wino mwingine, ungekwisha maneno ya Bwana wangu hayajakwisha. Hapa Allah anatuonyesha uwezo wake na ufalme wake na sifa zake, kutukumbusha kitu kwamba sisi tukiona Allah anazungumza na sisi tunaona kama baadhi ya nyakati kama sisi ndio viumbe wa kwanza, labda tunaongea na Mungu. Mungu anatupa Qur'ani, ni maneno yake. Kuna wengine wakapewa Taurati na Injili, ni maneno yake Allah. Basi tunaona kama maneno ya Allah ndio haya. Allah anatuzindua kwamba mimi nimeongea na viumbe wangu wengi kweli kabla ya nyinyi. Nyinyi mmekuja mmechelewa sana. Yaani sisi binadamu kuletwa duniani ni viumbe wa kuchelewa kweli. Sasa hao waliotangulia kwa miaka yote hiyo Allah hakuongea nao? Aliongea nao. Anatupa taswira ya upana huo wa urefu na upana wa miaka hiyo. Sema Mtume uambie, lau kana albahru midadan, lau kama ingekuwa bahari hii, bahari unaoijua yote katika dunia, ingekuwa midadan, ni wino, likalimati rabbi, wa kuandikia maneno ya Bwana wangu, la nafida albahru, ingekwisha hii bahari, kabla an tanfada, kabla hayajakwisha kalimatu rabbi, maneno ya Bwana wangu. Subhanallah, bahari ingekwisha, ingetumika ni wino, ingekwisha yote, kabla an tanfada kalimatu rabbi. Walau jina, hata kama tungeleta bimithlihi, mfano wa hii tuliokuambieni bahari mnaoijua, madada, nyingine wino, tukaleta nyingine kuwa ni wino nao nyongeza ya ile, tukaifanya wino mwingine wa kuongezea huo, pia ungekwisha. Maneno mengi sana. Manake yeye mwenyewe ni mwingi vile vile mwenye maneno haya. Asingekuwa na maneno mengi hivyo, na viumbe aliozungumza nao ni wengi sana. Wako wapi? Utajuaje wako wapi? Elimu yetu kwani imefika kwa viumbe wa Mungu vyote? Si tunaambiwa Mungu ana viumbe wake wanaitwa malaika wangapi? Wangapi? Walionao malaika wangapi? Taswira ya malaika ukiletewa inanikumbusha ile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda Miraji, akaenda mbinguni, Alipofikishwa pahali akaona kundi la viumbe limepita wengi sana. Kuna jumba akaliona kule, wakaingia wengi mno. Hatukujua hata vimo vyao vilikuwa ni vimo vya saizi gani, hakutueleza wakubwa kiasi gani, sura alizoziona wameingia, lile jumba nalo lina ukubwa gani, hakutuambia. Kuna jumba limeonyeshwa pale, akaona viumbe wa Mwenyezi Mungu wameingia wengi. Akamuuliza Jibrili, nani hawa na pale walipoingia wapi? Mtume akamwambia, Jibrili akamwambia, hawa walioingia ni malaika, ni kundi la malaika, na pale walipoingia ni jumba linaitwa Baitul Maamur, na idadi hii iliyoingia ni idadi ya 70,000 ya malaika. 70,000 wameingia mara moja, na hawa walioingia mara moja hawatorudia mara ya pili tena mpaka kiyama kitasimama. Nyumba hii tangu ilipotengenezwa, kila siku moja wanaingia malaika 70,000, hawarudii mara ya pili. Ifikirie vizuri hiyo. Tangu nyumba hii ilipotengenezwa na Allah, hakutwambia ilitengenezwa lini. Ametupa mfano wa nyumba ile kama vile nyinyi kule duniani mlivyotengenezewa Al-Kaaba. Siku zote kuna watu wanazunguka pale, lakini alhamdulillah kwamba sisi sio idadi maalum. Si unaona kuna Al-Kaaba, kwenye Al-Kaaba siku zote watu wanazunguka pale, labda imezuiliwa kama ilivyozuiliwa kipindi cha corona. Huku nako kuna nyumba kama ile kwa malaika wanaingia kufanya ibada zao 70,000 tangu ilipotengenezwa. Wanaingia kundi la 70,000, halirudi mara ya pili. Umebahatika leo time yao ya kuingia umewakuta ni hao wanaingia 70,000. Kesho wataingia 70,000 nyingine, kesho kutwa 70,000 nyingine. Hawarudii mara ya pili. Swali linakuja, je, wakiingia mle wanabaki humo humo? Kama wanabaki humo humo, hiyo nyumba ni kiboko. Sawa? La kwanza. Kama hawabaki humo humo, hilo eneo wanalotoka kwenda, wakishaingia hivi, kwa mfano wakatoka kwa huku, huko wanakokwenda pia ni kiboko. Ya pili hiyo. Ya tatu, wanatokea wapi ya 70,000 kila siku? Huku nako ni kiboko vile vile. Maana yake ni kwamba Allah ana viumbe wengi mno kuliko unavyoweza kufikiri. Kulikuwa kuna hikma gani Mtume kuonyeshwa view ya namna ile? Hikma yake, ile safari aliyoandaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Miraji ilikuwa ni safari ya kumfariji yeye. Alikuwa amevunjika moyo sana kwenye dawa kipindi fulani, kila akifikisha watu hawataki, mpaka Mungu anamfariji kumwambia usidhani hawakuelewi hawa, hapana, hawa ni madhalimu tu, hawataki. Mtume akapata tabu, akapata tabu. Amekwenda Taifu, amefanyiwa fujo, pigwa mawe, akapata tabu vile vile. Mungu kutaka kumfariji mtume kule kule Taifu, akamletea mtu mmoja Addas, kama sikosei jina lake. Huyu bwana alikuwa ni kijana mmoja wa Kikristo, alikwenda kufanya kazi Taifu, ametokea mbali huko, si mtu wa kule. Alipomuona mtume baada ya kuwa amepigwa mawe, amekaa pahali anafanya adhkari zake, yule kijana akamuonea huruma sana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale mabwana waliokuwa yule bwana kijana anafanya kazi kwao kwenye shamba la mizabibu, wakamsemesha kama kwa kejeli, vipi mmuonea huruma jamaa yenu? Basi chukua hizi zabibu mpelekee akale. Yule kijana akafarijika, akachukua zabibu anampelekea. Alipompelekea mtume sallallahu alaihi wasallam zabibu, mtume alipozichukua tu akasema bismillah wakati wa kula. Yule kijana akasema, maneno haya watu wa kwenu huko hawasemi. Akamwambia, we ni nani? Mimi ni fulani. Umetokea wapi? Akamwambia, nimetokea mji fulani. Akautaja, Ninawi. Akamwambia, Ninawi. Ninawi kule alikotoka yule bwana anaitwa Yunus bin Matta. Akamwambia, unamjua Yunus? Akasema ndiyo, Yunus ni nabii wa Mwenyezi Mungu na mimi ni nabii wa Mwenyezi Mungu vile vile, ndugu yangu yule. Kijana akafarijika kwa maneno machache tu kuona huyu ni nabii, Ameweza kumjua mtu yule, watu wote tunaoishi nao huko hawamjui. Akambusu kichwani, akambusu miguuni, akashuhudia kwamba yeye ni nabii. Basi wale mabwana walipomuona huyu anambusu, huyu ameshaharibiwa na maneno yake, wewe rudi, rudi, rudi. Allah alimfanyia faraja mtume, alimfariji kwamba wewe unaeleweka kila unachokisema. Hawa umekaa nao usiku mzima wamekupiga mawe, huyu umezungumza naye maneno mawili tu hapa amekuelewa namna hii, usipate shida. Sasa aliporudi mjini, Allah akamwandalia safari, safari ya kwenda mpaka mbinguni. Ilianzia kwenda Isra, halafu ikampeleka Isra manake Baitul Maqdis, halafu ikampeleka mpaka mbinguni. Sasa kule mbinguni, katika vitu alivyoviona, kikubwa kingine ni hiki kwamba Muhammad, hawa watu mimi usifikiri kwamba hii ibada nikiwaagiza waniabudu labda pengine nina shida sana. Tizama hawa 70,000 wanaingia hawarudii. Tangu ilipoumbwa 70,000 wengine wanaingia hawarudii. Ningetaka hawa waniabudu kwa lazima wangeniabudu. Mimi nataka wafaidike wenyewe, waniabudu kwa khiari zao, waingie peponi. Kwa hiyo usipate shida, wewe unaeleweka. Mtume maanake ameonyeshwa vitu vile kwamba hata watu wa dunia wote wakikataa kumwabudu Allah, Allah hapungukiwi na kitu. Umeona taswira yake? Watu malaika 70,000 wanaingia kwa mara moja, hawarudii mara ya pili. Hii inatupa picha Allah ana viumbe wengi mno kuliko tunavyoweza kufikiri. 70,000 mara moja, kesho tena. Tangu lini? Tangu siku tusiyoijua, kila siku mpaka leo. Kukoje huko mbinguni? Hatuwezi kufikiria, hatuwezi kujua, tutapasuka kichwa. Sawa? Sasa tuje tuifafanue vizuri aya hii inshallah, kesho tukikutana tumalizie kulingana na aya nyingine ya pili inayofafanua hii ya kuhusu wino kuandika maneno ya Allah, ili Surat Al-Kahfi iwe imekwisha. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.